Kwa majina naitwa Salum Samaki, ni mwenyekiti wa machinga mkoa wa Ruvuma, lakini pia mwenyekiti wa machinga manispaa ya Songea. Nipende kuchukua nafasi hii kuwaomba wafanyabiashara wadogo wote ambao ni wa machinga kujitokeza pale katika viwanja vya Kiblang'oma ambako Mwenge unakwenda kulala, kwenda kufanya biashara zao pale. Lakini pia niwaombe wananchi wote wa manispaa ya Songea, mji huu wa Songea wote kujongea katika viwanja vile vya Lisaboni pale Kiblang'oma kwa ajili ya kwenda kupata bidhaa mbalimbali, lakini kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli mbalimbali, na kuna fursa nyingi. Uwepo wa wewe kwenda pale, kuna fursa nyingi sana pale. Mimi nilikuwepo juzi, nitakuwepo leo, nitakuwepo kesho kuhakikisha wale wafanyabiashara shughuli zao zinakwenda vizuri kabisa, kwa sababu tunaamini asilimia 90 ya wanaofanya biashara kwenye Mwenge ni wamachinga, wafanyabiashara wadogo. Kwa hiyo tumeshatoa hamasa kubwa na wapo pale wanafanya biashara hizo. Tulikuwa tunawaasa na wengine ambao hawajaelekea pale waweze kuelekea pale ili shughuli ziweze kufana na Mwenge wetu upokee kwa amani na utulivu, tusherehekee kwa amani na mji wetu uweze kusisimka kidogo kwa ajili ya biashara. Asanteni sana.
Kwa majina anaitwa Bwana Mohamed Suleiman Kuleka, katibu wa Machinga. Leo nimetokea katika maeneo haya ya manispaa Songea kuzungumzia masuala ya maendeleo, hususani tuna shughuli ya mbio za Mwenge ambao utaingia siku ya tarehe 14 ndani ya manispaa ya Songea. Sasa niliona nitumie fursa hii kama katibu wa Machinga kuhamasisha wamachinga wote wafanyabiashara ndogo ndogo wazipeleke kule Lisaboni kwenye mkesha wa Mwenge. Mwenge ni fursa. Kwa hiyo tunaamini kupitia mwenge huu ambao utakuwepo kesho siku ya hapa Songea, basi wafanyabiashara waende na biashara zao pale, kutakuwa kuna watu wengi wakauze. Tunahitaji kuona kupitia mwenge watu wanapata kipato. Kwa hiyo mimi kama katibu wa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa machinga, nimeona hii ni fursa nitangaze kwa vyombo vya habari ili tutumie mwenge kwa kupata kipato. Na rai yangu wananchi wengi tuelekee Lisaboni tukawaungishe wafanyabiashara wa pale, wauza nyama, mama ntilie, wauza nguo za mkononi, wauza viatu, wote twendeni Lisaboni, wauza China, tukawaungishe. Mwenge ni fursa. Hilo ndio jambo langu ambalo lilikuwa la msingi siku ya leo.